Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Kuna wimbi kubwa la jezi feki limeingia, yaani tunatonywa kwamba viongozi mnalala. Kuna jezi feki nyingi mno ziko mtaani, makontena kwa makontena yameshuka. Kuna mtu mmoja alinirekodia video, wallahi mpaka mwili wangu atikisika hivi. Mtu kapanga lundo la jezi feki namna hii. Sasa ndugu zanguni, narudia nilichowahi kusema miaka ya nyuma, vita ya jezi feki sio vita nyepesi, ni vita ngumu, ni vita nzito kupambana nayo. Tumetumia mbinu nyingi, tumeweza kupunguza madhara, sio kukomesha. Ieleweke vizuri, tumefanya mbinu nyingi sana. Mtu mmoja aliniambia, kiongozi, tumeshakuona siku moja umevamia godown la jezi feki, tuendelee. Nikamwambia ndugu zangu, tumeshatumia mbinu nyingi, tulichofanikiwa ni kupunguza madhara, hatujafanikiwa kukomesha tatizo. Sasa sisi tumezindua jezi hivi karibuni na alhamdulillah jezi tulizozindua, of course ilikuja mzigo mchache, hatudeclare hili jambo, hatukushusha jezi nyingi, jezi ilikuwa chache, na Mungu akajalia kheri, ule mzigo ukawa umeshamalizika, na ndiyo maana pakatokea room ya mzigo wa fake kuingia kwa wingi, kwa sababu demand ilikuwa bado kubwa na jezi kazi zimeshamalizika. Sasa nini uongozi umefanya kwenye kutafuta solution? Nini uongozi wa Young Africans umefanya? Nikae vizuri mnielewe. Nini uongozi wa Young Africans umefanya kwenye kutafuta solution ya kupambana na hii tatizo? Tayari mzigo uko mwingi mtaani, jezi zimeshakwisha madukani hapa hamna, ukitembea wanayanga washavaa jezi zao. Uongozi kuna kitu umefanya tofauti mwaka huu, na naamini itakuwa komesha. Yaani mimi 100% na uhakika uongozi wa Yanga ulichokiamua, hii plan waliokuja nayo mwaka huu ndio itakuwa komesha. Hakuna tena mwendawazimu atasubutu kuleta mzigo feki hapa watakachokifanya mwaka huu. Hakuna mtu atakubali kuingia hasara. Jamani, jezi madukani za Yanga za msimu huu za ligi zimeshamalizika, lakini jezi feki zinaendelea kuuzwa. Sasa uongozi umefanya nini? Umefanya kitu hiki. Tumekwenda kutengeneza mzigo wa pili wa jezi. Tumetengeneza mzigo wa pili wa jezi, kontena nyingine zimeingia, lakini safari hii tumekuwa na ujanja kidogo katika maeneo makubwa mawili mpaka matatu. Eneo la kwanza, jezi hizi ambazo za ligi zimeingia, hii toleo la pili la Yanga. Tofauti ya kwanza ambayo utaigundua kwamba jezi hii sasa hivi ukienda dukani, ukienda mtaani, jezi hii toleo la pili la Yanga, cha kwanza utakacho notice, cha kwanza ile nembo ya GSM hapa haipo. Tumeweka hapa kitu manufacturer mwingine. Jezi muda sio mrefu itapostiwa kwenye social media za Yanga, mtaiona. Hapa GSM hayupo. Tumeweka hapa manufacturer ana utaandikwa, pameandikwa NIA, NIA, NIA kwa Kiswahili imewekwa hapa. Kwa hiyo ukikuta mzigo mtaani una ile logo ya GSM bado, mwambie huu sio mzigo wenyewe, achana nao. Mzigo huu wa awamu ya pili umeandikwa hapa NIA, na sisi tumetia NIA hapa hapa begani, GSM hayupo, iko NIA. Sasa akafyatue mtu sasa hivi tuone kama sasa akafyatua akaweka NIA na yeye. Tumeweka NIA hapa. Namba 2, kitambaa ambacho tumekitengenezea hii mzigo wa pili ni kitambaa tofauti na kitambaa kile cha kwanza. Kitambaa cha kwanza, jezi ya kwanza nikavaa hapa. Ningekuwa nayo hapa ningeonyesha mfano. Hiyo ndio ile jezi ya kwanza ile ya toleo la kwanza tulioleta. Ile ramani ile yenye miaka 90 ile.
Ukiangalia vizuri kwenye kile kitambaa cha zamani, ile ramani haijaungana, haiko ndani ya kitambaa. Sio mnaelewa vizuri? Yaani haipo ndani ya kitambaa, imewekwa imebandikwa nje ya kitambaa. Sasa hivi jezi yenyewe tulioileta hii awamu ya pili, ile 90 ipo ndani ya kitambaa. Hii fillet material yake, quality yake haiwezi kuwa jezi ya janja janja. Maana yake hawa maharamia waliotuletea mzigo feki ambao sasa wameusambaza mtaani, waambie imekula kwenu. Viongozi wamepiga tiktak, wamekuja na idea nyingine, wamekuja na mzigo wa pili kwa ajili ya kukidhi demand ambayo tuko nayo, lakini tumefanya mabadiliko kidogo. Jezi ilipostiwa taziona. Hii hapa jezi yetu ya zamani. Umeona hii night imechorwa hapa juu ya kitambaa. Unaona? Imechorwa juu ya kitambaa. Hii toleo la pili kutoka hii night iko ndani ya kitambaa. Yaani kitambaa kiko ndani kwa night imetoka. Alafu kitambaa chake ni tofauti material yake na hii. Hizi zishafika sana dukani tayari. Kutoka mtaenda kuziona. Kama malizie jioni msione hapo. Kwa hiyo mwana Yanga, popote unaponisikia, ukienda dukani, ukienda mtaani, ukakutana na jezi yenye GSM hapa, kataa. Hii imetoka hapa, kuna nia imewekwa. Tumefanya hili kuhakikisha kwanza wanachama wetu na mashabiki wetu wanavaa vitu original. Namba 2, wanachangia pato la klabu kusaidia klabu yao. Hii ni merchandise ya klabu. Kwa hiyo unapotoa fursa watu wananunua majezi feki, pesa inakwenda kwa maharamia ambao wanahujumu uchumi wa hii klabu. Tumekuja na toleo ambalo utavaa hiyo kiti yako ukiwa umechangia kwa klabu yako na quality yake iko hapo. Kwa haya mawili nilisema ni muhimu niwaeleze ndugu zangu waandishi wa habari muweze kuyafahamu, na nakaribisha sasa maswali kama yapo, tulizane mawili matatu tukaendelee na maandalizi ya mchezo siku ya kesho.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.